Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Kuangusha kuta za Yeriko.
Amina.
Mji wa Yeriko ulikuwa ni mji uliokuwa umefungwa, kwamba hakuna kinachotoka wala kinachoingia.
Amen. Amina.
Lakini Mungu alipomchagua Yoshua, alimwambia utauzunguka huo mji mara sita, na makuhani saba watachukua tarumbeta saba kwa kuzipiga hizo tarumbeta, ili kuhakikisha ukuta umeanguka, ili kuhakikisha kilichofungwa kinafunguliwa.
Amen. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Yeriko ya leo ni wewe na mimi.
Amen. Amina.
Inawezekana katika maisha yako kuna vitu vimefungwa kwamba usivipate.
Amen. Amina.
Kuna vitu vimefungwa usivifikie.
Amina.
Wameweka kizuizi ambacho ni ukuta katika maisha yako.
Amen. Amina.
Ndio maana unatafuta kazi lakini kazi hauipati kwa sababu kuna ukuta unakuzuia. Ndio maana unatamani kuwa na biashara lakini biashara hauipati kwa sababu katikati yako kuna ukuta umewekwa.
Amen. Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Biblia inasema watu wenye nguvu ambao ni watu wa vita wakapewa uwezo wa kupiga tarumbeta mara saba, ili watakapopiga tarumbeta na kuzunguka huo ukuta, ukuta upate kuanguka.
Amina. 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 Amina.
Wewe ni mtu wa vita, Mungu amekuchagua.
Amen. Amina.
Vita si ya kimwili, bali ni vita ya kiroho.
Amen.
Kuna kuta zimewekwa kwenye maisha yako.
Amina. Ndio.
Utakapoomba kwa nguvu hapa, kuta zitawekwa chini.
Amina. Amina.
Utakapoomba kwa bidii, kuta zote zitawekwa chini.
Ndio. Amina.
Inawezekana kuta ziko kwenye ndoa yako.
Amen.
Ni lazima maombi ya leo yakaangushe hizo Yeriko.
Amina.
Kuna Yeriko imezuiliwa ili usiingie ukafanikiwe.
Amina. Ndio.
Leo tunahitaji kwa uweza wa Bwana Yeriko zote zifunguliwe na hatimaye ukuta ukapate kuanguka, na wale waliowekwa kulinda mji wapate kuangamia.
Amina. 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 Ndio. Amina.
Biblia inasema miungu ya Wakanaani ilikuwa inaabudiwa kule Yeriko.
Ndio. Amina. Amina.
Walikuwa hawamjui Mungu mwingine, hawataki kusikia Mungu mwingine.
Amen. Amina.
Kila wakati wanaabudu miungu yao, wanapiga madogori, wanatumia vibuyu, wanatambika.
Amina. Amina. Amina.
Lakini alipotokea Mungu wa Israeli ambaye ni mwokozi wao, alipowatuma makuhani wenye nguvu ya vita, ukuta ulianguka, ukuta ulienda chini.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Mungu akamwambia Yoshua, utauzunguka ukuta mara sita na ukuta utakwenda chini.
Amina. Ndio. Amina.
Wapendwa, ni mwezi wa sita.
Ndio.
Kama kuna ukuta wowote waliokujengea, iwe ni katika afya yako, leo ukuta utaanguka.
Amina. Amina. Ndio.
Iwe ni katika uchumi wako, lazima ukuta utaanguka.
Lele. Amina. Amina.
Yaani ukuta wowote uliozuia maisha yako leo lazima uende chini.
Ndio. Amina. Amina.
Haujanielewa?
Ndio.
Ili kufika kwenye baraka zako ni lazima uwe mtu wa vita.
Ndio.
Kuna kuta zinakukwamisha.
Amina. Amina.
Wewe ni mwimbaji, lakini kuna kuta inakukwamisha.
Amina. Amina.
Wewe ni muombaji, lakini kuna kuta imekukwamisha.
Ndio. Amina.
Wewe ni mtu wa Mungu, kuna mahali unataka kufika, lakini zipo kuta zinakuzuia.
Amina. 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 Amina.
Yesu amesema na mimi, ameweka neno lake siku ya leo.
Ndio. Lele.
Kila ukuta uliokuzunguka wacha uanguke.
Amina. Amina.
Ukuta ambao ni mizimu, mizimu itakwenda chini.
Amina. Amina.
Ukuta ambao ni mapepo, mapepo yatakwenda chini.
Amina. Amina.
Yaani hujanielewa.
Yes.
Wewe ni mtumishi wa Bwana, lakini kuna kuta ambazo wamekujengea kwamba hautamtumikia Mungu.
Amina. Amina. Ndio. Amina.
Kuna kuta wamekuwekea kwamba hautalisoma neno.
Amina. Ndio.
Ni maombi yangu leo hizo kuta zikaanguke.
Lele. Amina.
Ni maombi yangu leo kila ukuta waliokuwekea, iwe ni kanisani, wacha uanguke.
Amina. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Kuna rafiki yako ni mtu umependana naye sana, ni mtu wako wa karibu, kumbe ni ukuta wa kufanikiwa, ni ukuta wa kusonga mbele.
Amina. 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 Amina.
Haijalishi ni nani, uko Wa Bwana utamwangukia leo, kuta zitaanguka.
Amina.
Ai, ai, ai. Nasema na watu hapa, kama kuna ukuta kwenye maisha yako, ukuta wa utasa wacha ubomoke, ukuta wa pesa wacha ubomoke, ukuta wa kuinuliwa naamuru kwa jina la Yesu, huo ukuta utakwenda chini. Yani watake wapende wasipende, kuna ukuta utakwenda chini. Hata kama ni rafiki ameuweka, leo unawekwa chini. Ngoja nikwambie, wewe umeteseka miaka mingi bila kujua ni nini kinakuzuia. Kumbe umewekewa ukuta. Kama watu wa Yeriko, wana wa Israeli walimlilia Mungu wakasema, ni nini hiki? Mbona hatusongi mbele? Kila wakati tukizunguka tunajikuta tuko pale pale, kila wakati tukiomba tunakuta mambo ni yale yale. Mungu akamtokea Yoshua. Nasimama kama Yoshua, nasema nasimama kama Yoshua, ninayo maagizo yako, ninayo maelekezo yako. Kuna ukuta utauzunguka mara sita, lazima uanguke. Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Inawezekana ukuta ni bibi, inawezekana ni shangazi, inawezekana ni mjomba, inawezekana ni mama. Amekuwa ukuta kwako. Kila ukitaka kuolewa, yeye anatokeza mbele, anasema utaolewa. Unataka kuinuka, yeye anatokeza, anasema utainuka. Leo nasimama kama Yoshua kwamba unazunguka ukuta mara sita, lazima uende chini. Kama ni mama mkwe, lazima aende chini katika jina la Yesu. Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Wapendwa, tusipoomba tukahakikisha kuta zinaondoka, hatuwezi kuiona hatima yetu. Ukuta ni kitu kinachokuzuia usione ng'ambo yako, usione unakoelekea. Ukuta ukiwa mbele yako, maana yake utabaki unahuzunika, na kila unapotembea unaishia kwenye ukuta. Lazima ukuta uvunjwe ili uweze kufanikiwa. Hebu sema leo, kuta zote zivunjwe, kuta za Yeriko zilizonizuia, zinazonikwamisha, nazivunja kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Amen.
Amina. Shangilia kanisa, makofi na vigelegele. Amina.
Piga makofi na vigelegele.
Amina.
Unasema mimi mbona similiki kiwanja?
Amen.
Mbona mimi similiki nyumba?
Amina.
Mbona mimi sipati kazi? Yeriko ulikuwa umefungwa. Kuna kifungo kiko ndani yako.
Amina.
Neno la Bwana linatoka. Roho wa Bwana amenituma, amenipaka mafuta ni wahubiri wafungwa habari za kufunguliwa kwao. Ulifungwa na vifungo vya kichawi, leo unaenda kufunguliwa. Kama pesa ilikuwa ingie, lazima ingie katika jina la Yesu. Nasema kama una kampuni ilikuwa ingizi tenda, leo kampuni inafunguliwa. Hata kama waliweka mageti, waliweka milango, Yesu anasema hiyo milango ya nyumba ya Daudi nitaifungua, na ufunguo utakuwa begani mwako.
Amina.